Jiko hii ina mifumo miwili, na mfumo wa umeme na mfumo wa gesi.
Mwalimu, kuna ugeni mwingine umeingia.
Na vete. Karibu.
Mwenyekiti wa kata wa Mzimuni wazazi.
Karibu. Karibu mwenyekiti. Kwenye hili jiko linakuwa na system ya power kwa njia mbili, linatumia umeme lakini pia linatumia gesi kwa pamoja. Kwa pamoja. Kwa wakati mmoja. Ikitokea gesi imeisha, hili jiko haliwezi kufanya kazi. Na ikitokea umeme hakuna na hakuna source nyingine ya umeme, labda generator, hili jiko haliwezi kufanya kazi. Kwa hiyo vinahitaji, vinatumika vyote kwa pamoja. Hizi ni power button zetu na regulator zetu. Ikiwa tunataka kuwasha mashine, baada ya kuwasha kwenye switch na kuhakikisha kwamba gesi iko tayari kutoka, tutawasha hapa. Tutawasha hizi button. Hizi button kuna moto wa juu na kuna moto wa chini. Moto wa juu ni hapa tunapotoka, kwa sababu tunapoka mkate hapa kuna moto wa kuanzisha chini, chini mkate ndio unaiva, lakini juu mkate ndio unatoa rangi, yaani kupata ile brown ya mkate ndo tunapata kwa ajili ya moto wa juu. Kwa hiyo ukiwasha hiki cha kwanza kinatoa moto wa juu, ukiwasha cha pili kinatoa moto wa chini. Hii ya tatu ni kwa ajili ya taa ya hapa, umeona? Lakini tunapowashia juu juu, kwa sababu ni kupata tu brown, hatuweki moto mkali sana, tunaweka moto wa 180 mpaka 200. Moto wa chini kwa sababu ndo wa kuivishia unakuwa 250, tukizidi zaidi inakuwa 270. Hatutaki kufika kwenye 300 kwa sababu unaweza ukaungua. Hapa hii ni system ya alarm iliyokuwa hapa. Ikiwa utawasha hapa alarm, kama labda unaona una kazi zako nyingine unazifanya, kwa sababu kiwandani kunakuwa na shughuli nyingi, kuna kupanga.